Kwa majina naitwa Paulina Deus Bupamba, katibu wa UWT mkoa huu wa Dar es Salaam. Nimefika mkoa wa Dar es Salaam kuanzia tarehe 23 mwezi wa pili nikaripoti. Nilikuta mpango mkakati kwa ajili ya ujenzi wa nyumba, lakini ulikuwa umeisha msingi. Lakini baada ya hapo tulitengeneza mpango kazi na kufanya tathmini ya ujenzi. Tulivyofanya tathmini ya ujenzi, lakini baadaye tulianza mchakato wa kuanza ujenzi. Tulitafuta wadau mbalimbali kwa ajili ya ufanikishaji. Na mpaka sasa hivi mnavyoona jengo liko hapo kwenye hatua hiyo ya rinta. Lakini sambamba na hayo, sina budi kuwashukuru kamati ya utekelezaji kwa ushirikiano mkubwa wanaonipa na wanaoendelea kunipa. Bila wao tusingefika hapa tulipo. Lakini sambamba na hayo, ukiona tunafanya juhudi nyingi na kubwa zaidi ni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa ajili ya shughuli nyingi anazozifanya ndani ya nchi yetu, anavyotekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi. Na ndio maana hata sisi tuna usubutu mkubwa, sisi kama wanawake, Umoja wa Wanawake Mkoa wa Dar es Salaam, tunamuunga mkono mama yetu kipenzi, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi. CCM oye! CCM oye! Mitano tena. Katika maelezo hayo machache, nawashukuru kamati ya utekelezaji kwa shughuli mbalimbali ambazo tunashirikiana pamoja na kamati mbalimbali za ujenzi, wakiwemo wadau mbalimbali. Bila wao wasingetusapoti tusingefika mahara tulipo. Baada ya kusema hayo maneno machache, nimkaribishe mwenyekiti wangu wa UWT mkoa ili aweze kuzungumza. Karibu.
CCM oye! UWT oye! Temeke oye! Waheshimiwa viongozi, kwa majina naitwa Florence Saston Masunga, ni mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dar es Salaam. Kama alivyosema katibu wangu, nami pia nimeingia kwenye dirisha dogo. Nimechaguliwa kuwa mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake mkoa wa Dar es Salaam tarehe 11 mwezi wa 5 2021, baada ya aliyekuwa mwenyekiti wa mkoa huu Mama Dorothy Kilavyo kuwa mbunge wa jimbo la Temeke. Mimi niwashukuru sana kamati yangu ya utekelezaji. Baada ya uchaguzi ule tulifanya ziara, lakini kulikuwa na vitu vilikuwa mezani ambavyo vimetoka kwa mabosi wetu UWT Taifa ikiongozwa na mama yetu Gedotia Kabaka, kwamba tunahitajika kujenga nyumba za watumishi, ndio ilikuwa agenda namba 1. Na mimi nikaona kwa sababu tunakwenda kwenye mwaka wa uchaguzi tushike hiyo agenda namba 1, japokuwa zilikuwa na agenda nyingi sana pale ambazo mpango kazi ulikuwepo wa Tanzania nzima ulikuwepo pale, lakini kipaumbele tulichokitoa kwa mkoa wa Dar es Salaam hiki cha kwanza kwa mwaka mmoja huu ambao tuko madarakani, tukasema tujenge nyumba za watumishi, tukakubaliana na kamati yangu ya utekelezaji na hatimaye tukafanya ziara. Tumefanya ziara, ziara yetu imetupa mafanikio makubwa kwa sababu hatukuwa na kitega uchumi. Wadau mbalimbali walijitolea kwenye zile harambee tulikuwa tunazifanya kwenye zile wilaya, hatimaye tukaanza kama tulivyoanza. Tunamshukuru Mungu kwa sababu leo ni siku ya kuangalia miradi. Kesho tuna baraza la mkoa. Lakini tukaona sio vyema tukaingia kwenye baraza bila kujua miradi yetu imeendaje. Tumeanzia Ubungo. Katika wilaya ya Ubungo ni wilaya ambayo imetokana na Kinondoni. Ilikuwa haina kiwanja. Wakati sisi tunaingia madarakani mwaka mmoja huu kulikuwa hamna kiwanja. Lakini kwa jitihada mbalimbali tulizozifanya hatimaye tumepata kiwanja. Lakini pamoja na kupata kiwanja tukafanya harambee, tukapata nini? Tukapata hela kiasi cha kuweza kujenga msingi. Kwa hiyo tumetoka pale msingi uko tayari na hatimaye wametuahidi baada ya wiki 2 mpaka 3 na watafika kwenye linta. Tumekuja Kinondoni. Kinondoni wako nao kwenye msingi kwa ajili ya nyumba hizi za mtumishi. Lakini pia tumekuja Ilala.
Ilala kulikuwa na issue ya mgogoro kidogo, lakini imeshaisha ule mgogoro na hatimaye leo wajumbe wa UWT wilaya ya Ilala walikuwa wanafanya usafi pale tayari kwa ujenzi, na pesa zile tulizofanya harambee na zingine zotoka kwa wadau mbalimbali ziko tayari, na wao pesa iko kwenye akaunti, watajenga nyumba bila kusubiria michango sehemu yoyote ile. Makofi basi jamani. Hiyo ni Ilala. Lakini nimekuja Temeke. Temeke kama mnavyoona msingi nao tayari kwa ajili ya nyumba hizi za utumishi. Lakini nimpongeze sana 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 katibu wangu Paulina. Alivyokuja kamati ya utekelezaji tukampa mpango kazi wetu, kwa kweli ameusimamia bila haya ya aina yoyote, bila kujua kwamba kuna nini kilichokuweko. Kwa hiyo akasimamia kama mtumishi, na hatimaye mafanikio yote haya tunayoendelea nayo yanatokana na huyu mtumishi ambaye ni mtendaji. Sisi kama wenye viti kazi yetu ni kuhamasisha tu. Sisi hatuna uwezo wa kusema sisi tukapate pesa au pesa tupewe sisi. Pesa zote zinapitia kwenye akaunti ya UWT na anaziomba kiutaratibu zinapitiwa na kamati ya utekelezaji, na hatimaye vitu kama hivi vinafanyika. Kwa hiyo hongereni sana Temeke kwa sababu mmeweka msingi. Lakini pia jengo hili la mkoa, kwa sababu sisi ndio mama zao, lazima wajue kwamba wamama wanafanya nini. Na katibu amekuwa usiku na mchana anashinda huku kuweza kusimamia ujenzi wa nyumba ya mtumishi. Hatimaye jengo la UWT mkoa wa Dar es Salaam kama mnavyoliona hili hapa liko kwenye linta, na kwa maelezo ya katibu wangu mimi Paulina, anasema baada ya wiki 2 atakuwa baada ya siku 4 au 5 boma limeshaisha. Kwa hiyo tunategemea kumaliza hili boma baada ya muda huo, kwa sababu tunapambana ili kile tulichokuwa tunategemea, yani ndoto zetu zile ziweze kutimia. Hapo vipi jamani? Hapo vipi? Hapo sawa. Tukumbuke kwamba kitu chochote tunachopewa na mabosi wetu tukisimamie, kwa sababu sisi tunachaguliwa lakini kuna watendaji, tusije tukawaangusha wale ambao wametuamini. Pia UWT ambao wanatuchagua sisi, tukiwaahidi kwamba tunafanya kitu fulani, tukifanye ili tuweze kuaminika kwamba wanawake sio wanawake wa kuongea ongea tu, ni wanawake wa matendo. Kwa kifupi tu niwashukuru sana UWT mkoa wa Dar es Salaam kwa sababu wao wote wa kamati ya utekelezaji ndio wasimamizi wakuu wa fedha zote hizi za mkoa. Kwa hiyo wao ndio wanaridhia kwamba sasa hiki kifanyike, hiki kisifanyike. Kwa hiyo tunakwenda sawa na Mungu atusaidie kwamba yale malengo tunayotaka kwenye ile agenda yetu ya nyumba za mtumishi katika mkoa mzima wa Dar es Salaam yote yatimie sawa sawa na tulivyokuwa tumeahidiana. Tunashukuru sana. Mungu ibariki Tanzania. Mungu bariki wanawake wa mkoa wa Dar es Salaam. Mungu mbariki Mama Samia. Kwanza kabisa nimpongeze. Tumeshampongeza, tulikuwepo juzi tunampongeza Mama Samia. Kwa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wa Dar es Salaam ndio kila kitu. Kwa hiyo sisi Mama Samia ndiye rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini ndio mwenyekiti wetu wa taifa wa wanawake nani wa Chama cha Mapinduzi. Kwa hiyo sisi kila mahali tupokaa tusipomsemea Mama Samia tutakuwa tumtendei haki. Kwa sababu Mama Samia amefanya mambo mengi sana ya utekelezaji wa ilani. Hata hii ya kutufanya wanawake ambao wako humu Dar es Salaam waishi maisha bora ni yeye. Mikopo ni yeye. Pesa zinazotolewa kwa ajili ya machinga kwa kila mkoa ni yeye. Kuchagua madisi wanawake wengi ni yeye. Kuchagua wakurugenzi ni yeye. Mawaziri ni yeye. Kwa hiyo Mama Samia ni vitu vingi sana, huwezi kumuelezea Mama Samia. Kwa hiyo sisi kama mkoa wa Dar es Salaam juzi tumeshampongeza kama mlivyoona, lakini hatuwezi kukaa bila kumsemea mama, maanake bila yeye sisi hatuwezi vitu vyote. Kwa hiyo tuendelee kumshukuru na kuendelea kumwombea Mungu ili zile ndoto zake kubwa zaidi ya nchi yetu ziweze kutimia, kwa sababu ni mama ambaye ni mzalendo kwa nchi yake. Nawashukuru sana.